Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya Alhamisi, juma la pili la Pasaka. Masomo ya leo yanatufundisha kuhusu shuhuda na ujasiri katika imani na umuhimu wa kumwamini Yesu Kristo kama njia ya uzima wa milele. Katika somo la kwanza lilotoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona mitume wakikamatwa na kuletwa mbele ya baraza kwa sababu ya kuhubiri kwa jina la Yesu. Wanapokemewa na kuamriwa wasiendelee kufundisha, Petro na wenzake wanatoa jibu lenye nguvu: imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kauli hii inaonyesha moyo wa ujasiri, uaminifu na uthabiti wa imani. Hawakuogopa vitisho wala mateso kwa sababu wanajua ukweli, na huo ukweli waliouona na kuupokea haubadilishwi na hofu ya mwanadamu. Hapa tunajifunza kuwa mtu wa Mungu haishi kwa kutafuta kibali cha watu, bali kwa kutii mapenzi ya Mungu hata kama yanamgharimu. Daima katika maisha yetu ya kawaida, unaweza kuwa unasali, unaweza kuwa unamtumainia Mungu, lakini watu wakaja na maneno ambayo yanakufanya ukate tamaa katika ile huduma unayoitoa, katika yale maisha ambayo unayaishi. Lakini kwa vile unaujua ukweli wa Mungu, mitume wanatufundisha kwamba daima tusimsikilize mwanadamu anapompinga Mungu, bali tushikilie ule ukweli ambao tunafahamu. Na katika somo la Injili ya leo iliyotoka katika Injili ya Mwinjili Yohana, Yesu anaelezwa kama anayekuja kutoka juu, kutoka kwa Mungu mwenyewe, na anayetoa maneno ya uzima wa milele. Na tunaonyesha kwamba anayemwamini mwana wa uzima wa milele ni yule anayeishi katika matendo ya Mungu, anayeishi katika matendo mema ya kumpendezesha Mungu. Lakini anayemkataa anajitenga naye. Kwa hiyo anayemwamini ana uzima wa milele, na anayejitenga anaukataa uzima huo, anajitenga na uzima huo. Hapa tunakumbushwa kuwa Yesu sio mwalimu wa kawaida, bali yeye ndiye chanzo cha uzima wa milele kwa wokovu wetu. Hivyo leo masomo ya leo yanatualika kuwa na imani ya kweli, na kwamba kuwa na imani ya kweli inahitaji ujasiri wa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Na wokovu wetu unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye uzima wa milele. Hivyo basi tunaalikwa kuishi imani isiyo na woga, imani inayomwelekea Kristo mbele, na imani isiyoogopa hofu, shinikizo au maoni ya dunia, kwa sababu ndani yake kuna uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.